Kwanza kabisa mimi naitwa Michael Ezekiel Mshigati, mchungaji wa kanisa la Living Hope Ministry Salasala. Jambo lililonileta siku hii ya leo, ndugu waandishi wa habari, ni kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuelekea uchaguzi mkuu 2020 Oktoba, kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Watanzania wakati wanamchagua Rais Magufuli mwaka 2015, nchi yote ilikuwa msibani. Katika mimi ni mchungaji, kwa hiyo nitatumia andiko moja liko katika kitabu cha Zaburi sura ya 57 mstari wa 2. Linasema hatuwezi kucheka mpaka msiba huu utakapokwisha. Tanzania ilitembea katika misiba mingi. Hatukuwa na ndege, wanafunzi walikuwa hawana madawati, barabara zilikuwa mbaya, kila kitu kilikuwa kiko msibani au gizani. Lakini baada ya uchaguzi mkuu wa 2015, Rais Magufuli ameonyesha uwezo wa kuiweza kazi ya urais. Ndio sababu hasa iliyonileta leo kumuunga mkono, kwa sababu Magufuli anaiweza kazi ya urais. Wako wengi walikuwa wamembeza na wako wengi walikuwa hawaamini kwamba maisha anayoyasema ndiyo maisha atakayoyaishi. Lakini kwa bahati nzuri ulimwengu umethibitisha, IMF imethibitisha kwamba Magufuli ni jembe na amefanya kazi kubwa ambayo imefanya uchumi wa Tanzania kupaa na kufanya kazi ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike kwa miaka 10 hadi 2025 kufikia uchumi wa kati. Juzi IMF imetangaza kwamba Tanzania tayari imeingia kwenye uchumi wa kati. Kwa maana hiyo, ninampongeza Rais Magufuli na Waziri wa Fedha Philip Mpango kwa kazi kubwa ambayo ameweza kusimamia mapato, na kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa makusanyo mazuri ambayo yamepelekea taifa hili kuondoka kwenye msiba uliokuwa umelikabili kwa pande zote. Rais Magufuli wakati anachaguliwa mwaka 2015, nchi hii ilikuwa na ndege moja ya Tanzania. Lakini sasa hivi Watanzania wamejionea tuna ndege zaidi ya 10, 11 kutokana na kazi kubwa ambayo Rais Magufuli amefanya. Rais Magufuli ninampongeza kwa kitu kingine. Baada ya kuingia madarakani alisema kwamba mtu anayetaka kusafiri nje lazima apewe kibali maalum kutoka kwa rais. Lakini Rais Magufuli naye ni rais wa kwanza Tanzania ambaye tangu ameingia kuwa rais 2015 hajaweza kusafiri kwenda kwa mabeberu Ulaya au Amerika au mahali popote pale, lakini ameweza kusubutu kutumia uchumi wa Tanzania na mapato ya Tanzania kufanya haya yaliyofanyika ambayo leo yamefanya Tanzania katika Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Kimataifa kuonekana kwamba imepiga hatua kubwa sana. Jambo la pili ambalo Rais Magufuli amelifanya likanitia hamasa sana kumuunga mkono ni jinsi alivyoshughulikia ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona, mataifa mengi duniani na hata nchi za Afrika waliweka nchi kwenye lockdown. Nataka nikuulize wewe Mtanzania unaishi Dar es Salaam, unayefahamu pale kwa Tumbo na kwa Mtogole hapa, kama si maamuzi mazuri ya Rais John Pombe Magufuli kuzuia kuweka nchi lockdown, mtu anayekaa pale kwa Tumbo mweke lockdown siku 14 au 21, asingekufa tu kwa corona, lakini hata kwa harufu ya maeneo yale mtu huyo angekufa. Lakini kwa hekima kubwa na maamuzi magumu ambayo Rais Magufuli ameyafanya, yamefanya Watanzania tunatembea kifua mbele, Tumefungua anga letu, biashara zinaendelea, shughuli zote.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Tayari tumeshawasili Dodoma kwa ajili ya siku ya kesho Septemba 5, 2017 kwa ajili ya kwenda kushuhudia wabunge wa chama cha wananchi CUF takriban 7 ambao wanakwenda kuapishwa kwa ajili ya kwenda kuziba mapengo ya wanachama au wabunge ambao waliweza kuvuliwa wanachama na hivyo kukosa sifa ya wao kuendelea kuwa wabunge. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Tayari tumeshawasili katika mji mzuri ambao ndo mji mkuu wa Tanzania kwa ujumla, Dodoma namaanisha. Lakini hapa anatoka msanii mkubwa kwa ujumla Ben Pol. Na kwa tetesi hivi ambazo nimezisikia, Ebitoke huwa anafikaga hapa kisirisiri kwa ajili ya kwenda kuwasalimia watu. Kwa hiyo nipo hapa pia kwa ajili ya kuweza kumshuhudia Ebitoke pia kwa ujumla, lakini wabunge wa chama cha wananchi CUF. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya wewe usiweze kupitwa na update zote ambazo zitakazokuwa zikitokea kutoka kila hengo ya dunia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Facebook unatumia hivyo hivyo Dani Kaboma, lakini usisahau pia kulike fan page yetu ambayo inajulikana kama Icon TV TZ. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.